Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kukuletea story ambayo inamuhusu Mama Dangote kumpongeza Lulu pamoja na Majizo kwa kuweza kufikia hatua ya kufunga ndoa. Lakini sasa waungwana, wataalamu wa mambo wakaitafakari au wakafikiria kuhusiana na ile pongezi ya Mama Dangote kwenda kwa Lulu, wakasema kwamba huyu Mama Dangote bwana amefanya hivi ili kumuumiza Hamisa Mobetto. Kama tunavyofahamu kwamba Majizo ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto, au sio? Na inapotokea kwamba mzazi mwenzako kamuoa mwanamke mwingine tofauti na wewe, basi kwa namna moja au nyingine watu wanaamini kwamba inakuwa inakuuma. Ndio maana hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakuta watu wanampa pole mwanadada Hamisa kwamba Majizo bwana amemuoa Lulu, na inawezekana labda Hamisa alikuwa anafurahia kuona kwamba bado Lulu pia anaendelea kuteseka na Majizo hafikia hatua ya kumuoa. Lakini sasa baada ya kufikia hatua ya kumuoa, manake watu wanaamini kwamba Hamisa lazima anakuwa anaumia. Sasa kitendo cha Mama Dangote kumpa hongera Lulu kwa kuweza kuolewa na Majizo, watu wakasema ni kama vile anamcheka mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu Hamisa pamoja na Mama Dangote hazivi. Kwa hiyo na hizi zinazotembea kwenye mitandao kwamba oh, pole sana Hamisa sijui nini nini, alafu Mama Dangote akaja kuonekana amempongeza Lulu, watu wanatafasiri kwamba Mama Dangote amepigilia msumari kwa Hamisa, au sio? By the way ni kwamba Mama Dangote kaposti video ambayo inaonyesha Lulu pamoja na Majizo wapo katika tendo hilo la kufunga ndoa na kuandika kwamba hongera sana Lulu na Majizo, mvumilivu hula mbivu. Unaona, mvumilivu hula mbivu. Na Lulu akaja akasema shukrani sana. Sasa wadau hapo wakaja akakomenti sasa, na huyu hapa anasema kwamba kwa kweli nimepata mshangao. Unaona, nimepata mshangao mkubwa kuhusiana na kitu ambacho kakiandika Mama Dangote. Tuje tuende kwenye comment zingine. Huyu hapa anasema kwamba jamani, mbona kila siku Lulu anahudhuria sherehe za WCB? Jamani, hakuna cha kushangaza hapa. Unaona, lakini vile vile tena tukumbuke kwamba tunafahamu sasa hivi kuna huu ugomvi wa media. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Majizo pia pamoja na Diamond hawana ukaribu na inawezekana kuna ugomvi kati yao. Kwa hiyo kitendo cha Mama Dangote pia kumpatia Lulu hongera, manake inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote itakuwa tu labda anamchukia Hamisa, ameamua kujitoa akili na kumpatia Lulu hongera, au sio? Ndio maana tu huyo ajua anasema kwamba aise, nimepata mshangao sana. So huenda anashangaa kitendo cha Mama Dangote kumpa hongera Majizo wakati anafahamu Majizo kwamba hana urafiki wowote na Diamond, au anashangaa kitendo cha kumpa hongera Lulu kwa sababu tunafahamu kuna wivu wa mapenzi ambao upo kati ya Lulu pamoja na Hamisa, na kitendo cha mwanadada Lulu kuweza kuolewa manake Hamisa lazima atakuwa ameumia. Pia ameongea sana kwamba hii wishi imekaa kichawi chawi sana, kwani lazima aseme mvumilivu hula mbivu. Huyu mwingine anasema kwamba yani anafanya haya yote ili mradi tu Hamisa aumie. Huyu mama jamani ni kiboko. Unaona kwamba anafanya haya yote ili mradi tu Hamisa aumie. Huyu baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba nipo pamoja na wewe kabisa. Mwingine sasa kwamba umeona kwa sababu kwamba da huyu mama kweli kabisa anafanya haya yote ili Hamisa aumie. Kwa sababu kwamba hata kina Alikiba na Abdu Kiba walivyoa aliwaposti akawapongeza. Hapo napo alikuwa anamuumiza Hamisa. Jamani wa bongo bwana. Kwa sababu kwamba akafanya makusudi tu ili mradi Hamisa aumie. Kwa sababu kwamba huyu bibi nuksaise. Kwa sababu kwamba huyu mama hawezekani. Kwa sababu kwamba anasema hiyo ndio nia yake, ili mradi tu amuone mtoto wa watu analia. Kwa sababu kwamba sasa hapo Hamisa akaingia, kwamba kaingiaje kwa mfano. Mwingine sawa kwamba sasa Hamisa ataumia na nini? Kwani Hamisa bado anampenda Majizo? Si waliachana kitambo tu? Kwa sababu kwamba ni mzazi mwenzie mume aliyemuoa Lulu. Kwa sababu kwamba huyo hampendi, kwamba huyo hampendi Hamisa, kwa hiyo anafanya makusudi tu ili mradi Hamisa aumie.
Kwa sababu kwamba Hamisa anaumizwa sababu Uncle Shamte alikuaga baba yake wa kufikia. Si unajua tena kuna zile tetesi kwamba Uncle Shamte alikuwa anatoka kimapenzi na mama yake Hamisa, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Uncle Shamte alikuwa anatoka kimapenzi na rafiki yake mama yake Hamisa. Kwa hiyo haifahamikagi. Mwingine anasema kwamba alichokosea mama wa watu ni nini hapo? Kasa kwamba mie mpaka hizi, kwamba mie mpaka inzi kaingia mdomoni. Na shangaa huyu mama kwa nini anaamua kufanya hivi? Kwa sababu kwamba hiyo kwamba ndivyo hivyo, kwa maana kwamba ndivyo hivyo, kwa maana hiyo kwamba kwa maana hiyo Hamisa hakuwa mvumilivu kwa Majizo, alilukaluka kwa Monde, mwisho siku akajikuta amepoteza vyote. Pia na lenyewe watu unaweza kujaji hivyo kwamba labda Mama Dangote kusema mvumilivu ula mbivu, kwamba labda Hamisa hakuwa mvumilivu, so alilukaluka, mwisho wa siku ikala kwake huenda. Sasa kwamba umeshangaa nini sasa? Anasema kwamba walimposti Zabibu Kiba, kwamba Elizabeth Michael Lulu alimposti Zabibu Kiba, kwamba walimposti Zabibu Kiba walivyoolewa, hao ndo Simba family. Sijui na maana gani? Kwa sababu kwamba mshtuko wa moyo jamani, na Lulu akajibu ndo hakuna cha kusema tena. Kwa sababu kwamba akajitoa muhanga, kajikaza, lakini sio kwa ubaya. Mama Dangote anawapongeza kwa roho safi. Kwa sababu kwa nini jamani mnamshangaa mama wa watu? Mama Dangote kasema ukweli. Siku Mwenyezi Mungu aliyopanga imetimia. So Pugi habari ndo hivyo. Mwingine anasema kwamba kakosa content, hana cha kuposti. Sasa hivi anaamua kutangatanga mpaka kwa watu ambao hawahusu. Kwa sababu kwamba bongo bwana hatukosagi maneno. Mama wa watu kawatakia tu harusi njema, lakini watu mnaanza kumporomoshea majungu. Sasa kwamba sio wewe peke yako, kumbe anaujua kwamba kumbe anaujua methali hiyo, yeye hajavumilia Mzee Abduli. Esma akashindwa kwa Petiti na Msizwa. Diamond ndio hatari kabisa. Kwa sababu kwamba yote kumi kumrusha roho tu Hamisa. Hamisa please, achana na WCB dia. Wasikupotezee time hawa, sio watu kabisa. Mwingine anasema kwamba hata mimi nimeshangaa kidogo jamani. Inakuwaje mama anampongeza Lulu, au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba naomba ulinzi uzidi kuimarika kwa Elizabeth Michael Lulu. Kwa sababu kwamba yani furaha alionayo Mama Dangote kuhusiana na hii harusi ni kubwa mno. Kwa sababu kwamba huyu mama angekuwa Mungu angesha mkatia Hamisa pumzi. Mwingine anasema kwamba sasa kinachokustua hapo ni nini Jay? Mwingine anasema kwamba mnaoshangaa mnashangaa nini? Maumbea tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.